Asifiwe sana mtazamaji wangu, karibu sana, maana siku ya leo Mungu ametubariki na Mungu ametuinua ili tuweze kukutana na wewe mtazamaji wetu kwa siku ya leo. Tumebahatika kuwa na mgeni wetu kutoka sehemu za Kisii ambaye ametutembelea mahali hapa. Naweza kumkaribisha ili aweze kujijulisha mbele yenu. Na kukaribisha sana ili usalamie watazamaji wetu na pia uwaongeleshe, uwajulishe ni wewe ni nani. Karibu.
Asante sana Overseer kwa kunikaribisha siku ya leo. Kwa majina naitwa Justus Machogu. Namshukuru Mungu yale amenitendea kwa kunikaribisha kwa Shuhuda TV. Asante sana.
Asante sana Gideon, nakaribisha kwa hii Shuhuda TV. Karibu sana watazamaji wetu. Leo tumebahatika kuwa na Gideon Machogu ambaye Mungu alimtendea mambo mazuri makubwa, na yeye amekuja kutoa ushuhuda mbele yenu ili mjue mahali Mungu amemtoa na hata sasa hivi mahali amefika. Karibu sana Gideon, Mungu akubariki na ujisikie uko sawa. Hebu toa ushuhuda wako mbele ya wanaotutazama.
Asante sana kwa kunikaribisha Overseer. Najisikia niko nyumbani kwa sababu ya kwa yale Mungu amenitendea. Hakika ile ukoo nilikuwa nimezaliwa haukuwa namjua Mungu, na ikafikia ikawa mama anakuwa mgonjwa, akawa wasimu, tunasumbuka, tukipata pesa inaishia kwa uganga. Baadaye tukaambiana ya kwamba wacha tunishike vitu yenye itatusaidia majini. Wakati nilishika hii majini, ikawa sasa sio kunisaidia, ikawa sasa ni kuliko ile shida ilikuwa ya kwanza, shida inaongezea zaidi. Sasa familia nilikuwa naye wakaenda, ikawa sasa kama chokora. Sasa bahati mzuri vile Mungu halali,
Hii ni vitu gani ulishika Mr. Machogu?
Overseer, nilishika vitu kibuyu na majini, ikawa hii majini ni sio ya kusaidia majini. Majini na nafikiri mnasikianga majini, lakini ukitaka ujue zaidi nitakuelezea. Majini ni kitu inakaa kibuyu na unaongea na wale wazee wa zamani. Sasa wazee ikawa sasa sio kunisaidia, wananisaidia, wanaongezea shida juu ya shida ingine. Asante sana.
Alafu ukafikia wapi ndio sasa ukaamua kuokoka?
Sasa wakati ilipofika hii vitu nilishika, ikawa inanitesha, ikawa mimi nalala kwa mtaro, ikawa nasumbuka sana. Dada yangu anaitwa Sabina, ikafika siku moja Mungu akamtembelea, akakuja kwako, ukamfanyia maombi na yeye akafurahia. Akasema, ukamwambia ya kwamba kabla wewe hujaombewa kuna ndugu yako ako na shida zaidi, enda mlete huyo kwanza. Ndio sasa dada yangu akakuja akanichukua, tukakuja kwako Overseer. Wakati mmekuja kwako ukaniombea hiyo vitu, ikawa tangu siku hiyo wakati ulikuja ukachoma hiyo majini ukanifanyia maombi, tangu siku hiyo niko na furaha, niko na amani, na sasa niko na familia. Wakati hiyo sikuwa na familia, familia ilikuwa imeenda.
Sasa umeoa, uko na watoto wangapi Machogu?
Sasa hii niko na familia, niko na watoto watano katika jina la Yesu.
Amen. Watazamaji wetu, siku niliweza kutana na ndugu huyu Gideon, ilikuwa ni siku ya ajabu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amenunua majini, tena alinunua majini kwa pesa nyingi sana, na alishawishiwa na watu ya ukoo wake, na akawa amenunua majini, lakini badala zimsaidie ilikuwa ni shida kubwa. Akaingilia ulevi, akaanza kulewa, analala kwa mitaro, akawa sasa hata ajali boma yake, hana mke, hana watoto. Na dada yake alipokuja maombi, tuliweza omba na Roho wa Mungu akaongea kwa ajili yake, na niliweza kutumana kweli na huyo dada yake akamwendea na akamlete. Na vile Mungu alifanya maajabu, akanieleza yale yote alikuwa nayo, hiyo majini alikuwa nazo, hiyo vibuyu ya uganga aliyokuwa nazo. Na nilipomweleza Gideon, Gideon alikubali, na alipokubali Tukaenda mpaka kwake, tukachoma hiyo uchawi wote, tukachoma hayo majini yote, na akaokoka kuanzia siku hiyo, na kuanzia hapa akaoa tena na ako na jamii. Kwa hivyo nina furaha mbele ya watazamaji wetu kwamba Mungu huokoa na Mungu hupigania watu wake. Kwa hivyo huenda hata na wewe uko hapo, kuna mambo labda uliingizwa na watu yako wa ukoo, kuna watu ama wazazi wako, na unaona hayo mambo yanakusumbua. Ni wakati umwendee mtumishi wa Mungu na ukiri na unene mbele yake na umpatie hizo vitu na zichomwe na utabadilika. Maana kuanzia siku hiyo Gideon ameokoka, na hata sasa hakuwa anaitwa Gideon, ulikuwa unaitwa nani?
Justus Machogu.
Justus Machogu. Na ndio Roho wa Mungu akatuambia tumuite Gideon, maana alichoma uganga wa jamii yao aliyokuwa amepewa na watu wao wa ukoo, na alipochoma Roho wa Mungu akamuita Gideon. Kwa hivyo ndio sababu unaona anaitwa Gideon.
Watazamaji wetu, hiyo shuhuda ni ya ukweli, na kwa yale Mungu amenitendea. Hakika tangu nimjue Mungu, Mungu amenibariki na ameniinua. Na naelezea wandugu walama wadada wale mlikuwa wananijua tangu zamani, wakati huo nikiwa upande ya Melelo ama Migenyo ama hata huko nyumbani Kisii, wale wenye walikuwa wananijua wakati huu, yale Mungu amenitendea, kwa sababu niko na familia, niko na watoto. Saa hii niko na furaha, saa hii mahali niko na furaha kwa yale Mungu amenitendea. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu azidi kuinua. Kwa hivyo ndugu na dada, kama unajua uliingizwa kwa bahati mbaya ama kwa kukosa kupenda, kwa hivyo wakati huu wewe mwenyewe chukua nafasi hii uamue uokoke, Mungu akutendee yale zaidi kwa yale Mungu amenitendea. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Watazamaji wetu, ni furaha kwetu kwamba Machogu ameokoka na sasa ako na familia na tunamshukuru Kristo.
Amen.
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 Karibuni sana kwa siku ya ushuhuda tena, maana tutakuwa tukileta mbele yenu ushuhuda kamili, ushuhuda ulio hai ambao umefanyika katika kanisa hili.
Amen.
Mungu awabariki sana watazamaji wetu.
Amen.